Barabara mpaka kijijini. Jamani, mnataka afanye nini zaidi ya hayo? Ametuletea mpaka tuna sasa hivi watalii hivi, vijana wetu wanapata.
Ambaye anajiona anataka kufa kwa sababu ya mama anaongoza nchi, afe tu taratibu, ajinyonge tu. Yaani sisi kama wanawake tunasema tutampa kura zote sisi wanawake wote. Kwa hiyo endeleeni tu kumchafua, Mungu yupo.
Watu wanatoa kauli nyingi wakimhusisha kiongozi wa nchi katika maana ya rais wa nchi kwamba ni mmojawapo ya watu wanaosababisha mambo mbalimbali kutokea ambayo sio mazuri. Kwa mfano, sijui uchaguzi wa serikali za mitaa, sijui cha masuala ya uongozi, mambo ya demokrasia. Kiukweli kama taasisi, kama wazee, kama walivyosema wazee, si jambo jema. Si jambo jema. Unajua tunapokuwa kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu, ni kipindi ambacho ni cha hatari kama nchi. Kwa sababu uchaguzi watu wanautazama kwa namna tofauti katika dunia. Wako watu duniani huko wanapoona nchi inakaribia kwenye uchaguzi, wanachokifanya wanaenda kuungana na baadhi ya watu kwa maslahi yao, na wanatumia nguvu kubwa sana ili kuwapenyeza baadhi ya watu ambao kimsingi wanakuwa ni maadui, maagenti, mawakala wa baadhi ya watu fulani. Sasa tunapoendelea kujiandaa na uchaguzi mkuu, lazima tujue sio watu wote wanatutakia mema kama nchi. Sio watu wote wanatutakia mema, wanaitakia mema serikali. Wako watu kabisa wamekaa, kazi yao ni kuhakikisha wanatengeneza taharuki, wanatengeneza machafuko, wanatengeneza tu mambo ya huzuni kwa watu kwamba kiongozi wa nchi hafai, kiongozi wa nchi hivi, kiongozi wa nchi hivi. Lakini lengo lao sio kwamba wana uchungu na hii nchi au wana uchungu na Watanzania. Hapana. Lengo lao tu kuna mtu fulani aandaliwe sehemu, kaandaliwa sehemu, aingizwe pale ili akae kwenye ile nafasi kwa ajili ya kuwanufaisha watu fulani. Kwa lazima tuwe makini kama Watanzania kwamba tusisikilize tu kwamba wanasiasa, sijui viongozi wa dini, sijui, tunawasikiliza kama viongozi wetu wa kiroho katika maana ya shughuli za kiroho. Lakini linapokuja swala zima la mambo ya uchaguzi na mambo ya nchi yanavyokwenda, lazima tuwe makini na tutumie akili zetu. Tusitumie tena hisia tu kwa sababu kaongea kiongozi wa dini itakuwa hivi hivi, kwa sababu kaongea mwanaharakati itakuwa hivi hivi, kwa sababu kaongea sijui nani itakuwa hivi hivi. Hapana, kwamba sasa hivi kuna hatari. Wako watu wanataka kupenyeza watu wao. Yako mataifa mengine huko duniani yanatafuta watu gani wawaingize kwenye nafasi ndani ya nchi kwa ajili ya manufaa yao, kwa ajili ya maslahi yao. Wako viongozi wana network kubwa na nje ya nchi nyingine huko kubwa kubwa, na umeshawaahidi. Unaweza washangaa kuna watu wameahidiwa, bwana ukishakuwa rais tutakufanyia ABCD. Wanajiandaa sasa hivi wapokee. Sasa wewe unapotokea leo unayumbishwa tu, rais hafai, rais kafanya hivi, rais. Lazima tufikirie, sawa rais hafai, yako mambo yanazungumzwa kafanya hivi sawa. Mbona kuna mambo mengine mema mazuri lakini hatutokagi hadharani kuyazungumza kama tunavyotoka hadharani kuyazungumza mabaya? Kwa sababu kama swala ni uzalendo, kama swala ni mapenzi mema na nchi, kwenye ubaya tunakosoa na ndio demokrasia. Kwenye uzuri tunapongeza katika uwazi. Lakini mbona tangu mama huyu rais wetu Daktari Samia aingie madarakani, mara nyingi sana watu wanajitokeza katika vyombo vya habari kusema mambo mabaya tu. Na watu hao hao hata siku moja huwezi kuwakuta, awe ni kiongozi wa dini, awe ni mwanaharakati, awe ni mwanasiasa, huwezi kumkuta akazungumzia jambo jema amefanya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, miezi mingi iliyopita, kama sio mwaka jana, kulikuwa na swala ambalo lilienea sana kwenye mitandao. Nyinyi waandishi mnajua mambo ya Ngorongoro kule, kwamba Wamasai wameondolewa, Wamasai wamefukuzwa, wameporwa ardhi yao. Ilikuwa ni
Swala la uchaguzi uliopita limeshapita. Nilikuwa nataka kuwaasa na kuwaomba wanasiasa sasa hivi tusonge mbele, tuangalie uchaguzi unaokuja kwa sababu hili limeshakwisha, na ninaamini uchaguzi ulikuwa na haki kabisa kabisa. Nasema hayo kwa sababu katika baadhi ya mitaa, katika baadhi ya vitongoji kuna wapinzani au wa upande wa wapinzani wa Chama cha Mapinduzi wapo ambao walishinda. Sasa kama walishinda, ina maana kwamba uchaguzi kwa ulikuwa ni fair. Wangekuwa hawakushinda hata mmoja Tanzania nzima, then hapo tungeweza kuzungumza, lakini kwa sababu wapo ambao wameshinda upande kwa vyama vyote vya upinzani pamoja na chama kilichoko madarakani, basi uchaguzi ulikuwa ni fair kabisa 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 kabisa. Haya, mambo mengi wanasema sijui Kuna watu wameenguliwa, wamefanya nini, lakini kiuhalisia jamani, twende pamoja. Mimi kwa mawazo yangu kama mzee, nafikiri mtu mpaka kuenguliwa kama ni mgombea, basi ina maana kwamba hukufuata taratibu za uchaguzi, na maana yake ikiwa ni kwamba misingi ya vyama vingine, na sisi nafikiri watakuwa wameenguliwa, sina uhakika, lakini misingi ya vyama vya chini au ofisi za chini ina maana kwamba labda hawakufuata taratibu, sababu kama ukimchagua au ukimteua mgombea ambaye ni makini, siamini kabisa kwamba anaweza akajaza fomu vibaya mpaka ikafikia hatua ya kuenguliwa. Kama vile shuleni, ukienda shuleni ukasoma, ukiingia darasani siku ya mtihani, chuo kwa mfano, kuna zile fomu ambazo tunajaza shuleni kule, kwamba shule yako iko wapi, sijui jina, namba za shule na nini. Sasa kama ukijaza vibaya, sehemu ya kujaza jina la shule unajaza mkoa ulikozaliwa, sehemu ya kujaza namba ya shule unajaza jina lako. Kwa vyote vile wasahihishaji hawatafanya nini? Hawataweza kufanyaje? Fomu yako haitapita. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uchaguzi ulikuwa safi. Ni waase wananchi na wanasiasa sasa hivi tugange kwa uchaguzi ujao mkuu ambao kiuhakika ndio dira kubwa sasa hivi hapo, kwa sababu msingi wa hapa chini tumeshaumaliza na tuendelee mbele.